Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Tuangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Naam, leo ni Aprili 21 mwaka 2021. Karibu sana mwanamichezo mwenzangu kuweza kujuzana yale yote ambayo yamejiri kwenye sekta ya michezo hususani soka. Kama ambavyo tunafahamu, mara baada ya Young Africans kuweza kumfunga mtani wake Simba Sports Club nje ndani, mchezo wa raundi ya kwanza Young Africans iliweza kufanikiwa kupata ushindi wa mabao 5-1. Mchezo wa raundi ya pili Young Africans jana wameweza kupata ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Simba Sports Club. Wana furaha kweli kweli mashabiki wa Young Africans pamoja na uongozi na hata wachezaji pia. Baada ya mechi tuliweza kuona kupitia kwenye mitandao ya kijamii wakiweza kufurahia kwa kiasi kikubwa sana. Nikushukuru sana, endelea kuweza kutazama vipindi bora kupitia hapa J&R Mtita TV. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hapo baadaye nitakupa vema zaidi habari zao. Sasa Sports Info hii leo tumeona afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe akiweza kutamba kwa kiasi kikubwa, na ukitazama kwenye ukurasa wake wa Instagram hivi sasa posti ya mwisho ameposti kuweza kwa posti viongozi wa Young Africans pamoja na mfadhili wa Young Africans GSM, yupo Engineers pamoja na GSM, akaweza kuandika utapeli wa aina 10 wa viongozi wa Kolo kwa mashabiki wao, huku akaweka emoji za kucheka. Jambo la kwanza ameandika, mimi nina uzoefu, mkinichagua niwe kiongozi Yanga hawezi kutufunga. Viongozi wao vijana wale hawaniambii chochote. Sasa hivi ameanza kukimbia kuja uwanjani, akawa anacheka. Lakini jambo la pili, Kolo hafungwi na Yanga mvua ikiwa inanyesha, 5-1 ikazaliwa, huku anaendelea kucheka afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Jambo la tatu, Kolo akiweka kambi Zanzibar, Yanga hachomoki, twendeni huko tukajifungie. Simba ameweza kufa chuma 2-1 swafi, wakaweza kuchezea. Jambo la nne, Kolo ikiunga nguvu na Friends of Kolo washirikishwe, Yanga anakufa asubuhi tu, vikao mpaka ametumia calculator, lakini wapi kabisa. Anacheka afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Jambo la tano, Kolo ni kubwa sana, haiwezi kufungwa mara mbili ndani ya msimu mmoja. Jumla ya mabao 7 zimepatikana nje ndani. Lakini jambo la sita, Yanga hawezi kufikia mafanikio yetu kimataifa, watatamba hapa hapa tu. Medali ya shirikisho CAF iko Jangwani, robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Jambo la saba, sisi Kolo tuweke nguvu kimataifa, tutampasua Al Ahly na kuweza kumtoa. Wakaishia kutoa picha za mayele tu. Anaandika hivyo afisa habari wa Young Africans Ali Shaban Kamwe. Jambo la nane, Kolo tumeshusha mastaika, watawafanya bahari, watafunga magoli ya kila aina, ni funga funga hao dabi, wote wamekaa benchi wakitaka kucha kwa meno. Akaandika wakikata kucha kwa meno. Anaendelea kucheka Ali Shaban Kamwe. Jambo la tisa, Kibde ndio mechi zake, Diarra atakoma, huyo ndio kiboko ya Yanga, mechi 2 kwa dabi hana on target hata moja. Anaendelea kucheka Ali Shaban Kamwe. Jambo la 10, tumeiba kiungo wao Airport, huyu ni zaidi ya Aucho, anajua sana, ngojeni dabi ifike muone anavyobadilika kuwa hatari zaidi.
Alichoweza kubadili ni rangi za nywele tu. Anaendelea kuweza kucheka afisa habari wa Young Africans. Akasema not kwa sauti ya GSM Yanga bingwa, akaendelea kucheka. Hiki ndio kitu ambacho aliweza kuandika Ali Kamwe. Ni kitu cha mwisho ambacho ameposti kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram. Fursa ni kwako mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Je, kwa hiki kitu ambacho amekizungumza afisa habari wa Young Africans kuweza kutupa jiwe gizani kwa Simba Sports Club kwamba utapeli wa aina 10 wa viongozi wa Kolo kwa mashabiki wao. Yaani anamaanisha kwamba viongozi wa Simba Sports Club wameweza kuwaongopea mashabiki wao kwenye mambo 10 ambayo yeye ameweza kuyaweka bayana. Je, afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe yuko sahihi au uongozi wa Simba Sports Club uko sahihi? Lakini ni changamoto tu za timu ya mpira kuweza kupitia kwenye nyakati tofauti tofauti. Fursa ni kwako kuweza kucomment na kuweza kujihakikishia kuwa mwanafamilia wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo. Mimi naitwa Clinton F. Makibode and Sabro Machine Bro Computer. Niko hapa kuweza kuletea kipindi bora kabisa cha Sports Info, kujuzana taarifa mbalimbali za kimichezo. Nikumbushe tunapewa nguvu kubwa sana na Sullivan Provost Boys Secondary School. Hii ni shule ya sekondari ya wavulana ambayo inapatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka kidato cha 4 katika michepuo tofauti tofauti, michepuo ya sayansi, biashara, masomo ya sanaa, lakini hivi sasa wanao sababu kubwa ya kufundisha lugha ya Kichina pamoja na masomo ya muziki. Kama unatamani kuwa kama Diamond Platnumz, Harmonize, Ali Kiba, pitia Sullivan Provost Boys Secondary School kuweza kusoma masomo ya muziki kiundani zaidi. Lakini pia wanatoa ujuzi ambao utakwenda kuweza kumuongezea kijana wako hapo baadaye kwenda kujiajiri kama amekumbwa na changamoto ya ajira. Interview zishakwisha kuanza kufanyika shuleni kwao kuanzia siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi majira ya saa 3 asubuhi. Na hivi sasa tayari fomu zinapatikana kwa gharama nafuu sana kwa shilingi 20,000 tu za Kitanzania. Fika kuona namna gani ambavyo unakwenda kuweza kumpeleka kijana wako akapate elimu bora na si bora elimu. Tembelea katika ukurasa wa Instagram @SullivanProvost Boys Secondary School, itakuwa ni vyema zaidi. Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la J&R Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Toangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya J&R Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.